Mkurugenzi mkuu wa East African Breweries Limited Jane Karuku ameitetea kampuni hiyo dhidi ya madai ya ulaghai wa shughuli za umiliki wa hisa zake. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti ya Biashara, Viwanda na Utalii inayochunguza madai hayo, Karuku ametetea uamuzi wa hivi majuzi na wa kuiuzia kampuni ya Diageo PLC asilimia 15 za hisa za East African Breweries Limited, akiutaja kuwa uwekezaji mzuri wa kibiashara. Kamati hiyo ilitaka kujua sababu za kampuni hiyo kuendelea kuuza mali yake na kuwapiga kalamu wafanyikazi wengi.
About that EABL is not being sold to anyone, but there is a massive sale of assets. All these monies are taken to Diageo. Can we say that EABL is gone? EABL is on the verge of just disappearing to this?
Number of employees, exactly number of employees, because you said that you have outsourced quite a number. Issue of sorghum, particularly the one that has been, if there is any that has been imported, just be frank enough to tell us this, because we are not trying to push you on something, so that we also get to answers to the petitioner.
Biggest assurance I can give is what the Senate is doing here and what is in law in Kenya. For any such transaction to go on, whether somebody is offloading shares, buying, whatever they are doing, it has to be approved by the various government bodies. It has to be. If there was that fear upon the chairman that Diageo is going to come and sell EABL, if that day would come, I'm sure all these organizations plus us as citizens, we could object.